Huenda wewe ni mmoja ya watu ambao umekuwa ukipambana mtandaoni, umekuwa ukipambana kila siku kuweza kuona jinsi gani ambavyo unaweza ukapata fursa ya kuweza kutengeneza pesa kila siku mtandaoni, lakini hujui uanzie wapi. Hebu fikiria, unahitaji pesa za haraka na umekaa tu unatumia data, mabando ama MB bila kuingiza chochote.
Okay. Oh.
Umesikia watu wanazungumzia kuhusiana na jinsi ya kuweza kupata pesa mtandaoni, wanavyotengeneza mamilioni kupitia mitandao, na unajiuliza unawezaje? Sasa sikiliza kwa umakini. Leo nitakupatia tips ya affiliate marketing ambalo hilo ndio jibu lako kuu la jinsi ya kuweza kuanza kutengeneza pesa mtandaoni. Tunapozungumzia digital marketing ama affiliate marketing, hii tunazungumzia kwamba ni mfumo rahisi sana, ni kama kuwa dalali wa mtandaoni, ila hautembei na bidhaa ama hautembei na chochote, hautembei mitandaoni. Wewe kazi yako moja itakuwa ni kusambaza links ama tunasema viungo kwa lugha ya Kiswahili adhimu vya bidhaa ama huduma za watu wengine. Huenda utakuwa umeona kwamba kuna kozi mbalimbali zinauzwa mitandaoni, ama kuna watu wanapromote bidhaa fulani, anasema bofya linki kwenye bio, bofya linki sijui sehemu fulani, au link ipo kwenye maelezo kwenye description, ama link ipo kwenye comment. Huenda utakuwa umekuta na lugha kama hizo. Sasa kila mtu anayenunua ama anayejiunga na hiyo huduma moja kwa moja kupitia link ama kiungo ambacho wewe umeweka, ina maana wewe utapokea commission moja kwa moja kupitia ile link ikiwa atapata ile huduma. Hapa nikwambie tu kwamba hauhitaji kuwa na mtaji mkubwa na hauhangaiki na wateja wa kuwafanyia labda delivery ya bidhaa ama sijui kusafirisha. Hauhitaji kuwa na soko. Kikubwa ni kwamba wewe uwe na simu yako na internet, mwisho imeisha. Hivi ndivyo naweza kusema lugha rahisi kuhusiana na jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia affiliate marketing.
Yes!
Mfano halisi kama wewe mwenyewe. Tuchukulie mfano, umeona kozi fulani kwenye mitandao ya kijamii, mfano kutoka kwenye kurasa zetu za Digifursa. Inawezekana umeona hizo kozi. Mfano ukiangalia kwenye kurasa zetu za Facebook utaona kwamba tuna maelezo kadha wa kadha, labda siri za kutengeneza pesa mtandaoni. Utaona hapo ya labda tuona hapa fahamu faida tano za kusoma ebook hii. Utaona kwamba chini hapa tumekwambia hatua inayofuata, download nakala yako leo na anza safari ya ushindi wako wa kila siku. Sasa huenda kupitia hii bidhaa tumeweka affiliate link ama tumeweka urahisi wa mtu kuweza kulipwa ikiwa atatuletea mteja. Angalia bidhaa zetu hapa moja kwa moja. Bidhaa zetu hapa tunazo ebooks tofauti tofauti za Kiingereza na Kiswahili, lakini pia tunayo app ya kubeti ambayo moja kwa moja mtu anaweza akaamua kusaidia kuitangaza hii bidhaa. Ambacho unapaswa kufanya ni kwamba unajiunga na sela, alafu baada ya hapo unaenda sehemu ya affiliate. Hapo tunazungumza hapa kwenye affiliate. Ukijiunga na sela utakuja na affiliate hapa, utachagua link. Mfano hapa tunaona kwamba kuna product hapa ambayo product ya kitabu hiki hapa ambayo tumeshaiadi tayari. Mtu atapata commission ya asilimia mpaka 80 ya hiki kitabu. Unaona, cha 3 Principles of Victory. Akiuza hiki kitabu, affiliate link ambayo ya mteja wetu ambayo tumeweka ni hii hapa ya hii ebook ambayo tayari tumeshaishia huko, ambao sasa tunasubiria tuanze kuona watu ambao wataamua kufanya nini, kuweza kukiuza ama kuanza kufanya sales ya hiki kitabu. Akiuza kitabu hiki, tuone kitabu hiki cha 3 Principles kinauzwa shilingi ngapi? Hiki kitabu kinauzwa dola 12. Tumesema asilimia 80, ina maana kwamba hapa kwenye dola 12 unaweza ukakuta sie tunapata dola 4 tu hapa, lakini hizo dola zingine anapata mteja aliyeuza hiki kitabu. Hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza pesa kupitia affiliate marketing. Lakini pia baada ya hapo, mfano umeona hicho kitabu, lakini pia unaweza ukaangalia kwamba ufanyaje kutengeneza pesa. Ina maana wewe ambacho utakifanya ukishafika hapa, ina maana utacopy link ya hii bidhaa. Ukisha copy link moja kwa moja, mfano tutacopy link labda kwenye Helabet, ambayo link labda mimi hii hapa ya affiliate, hii hapa link, unaona, nitampatia mtu ajisajili. Akishajisajili Mimi huku kama nitalipa labda call per action, unaona ina maana kwamba tayari, au click per action, ina maana kwamba tayari mimi nitapokea income kutokana na kile ambacho audience wangu ama hawa wafuasi labda ambao wapo kwenye Digifursa hawa watanunua ama huclick, mimi nitalipwa pesa. Sasa hii ndio njia rahisi zaidi ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Hebu tuangalie sasa mzunguko kamili wa pesa zako katika affiliate marketing. Jambo la kwanza, tunakushauri kwamba unapaswa kuchagua kozi kamili ama kitu ambacho na unataka kukiuza, iwe bidhaa ama kozi fulani ama kitu fulani. Na hii mara nyingi inafanyika digital product, ziko aina tofauti tofauti, au kwenye affiliate marketing za online kuna mitindo tofauti tofauti, nitakueleza hapo baadaye. Sasa utachagua kozi ama bidhaa ama huduma ambayo ungetamani ama imekuvutia wewe na ungetamani watu wengine waweze kujiunga na hiyo huduma. Mfano, ukaiona kozi kwenye Digifursa katika mitandao yetu, kama ni kuuza ebooks ama labda ungetamani tunapoandaa kozi hii uweze kuiuza hii kozi kwa watu wengine, ina maana kwamba wewe utapokea commission. Mfano, simuona hapa inaonyesha commission yake, utapokea asilimia ngapi? 80 kwenye hii product. Ina maana kwamba wewe kazi yako ni kuja kucopy link ya hii product alafu kahamasisha mtu anunue hiki kitabu na wewe ukapokea. Mfano hicho kitabu tumeona kwamba kinauza dola 12 sana kama shilingi 20,000 na kitu 29 27. Ina maana wewe unapokea kama shilingi 20,000, 7,000 inakuwa ya sisi. Ina maana kwamba tayari una faida kubwa sana kwa kila ebooks moja ambayo utauza. Ni rahisi sana. Umeona? Inawezekana. Jambo la pili ambacho napaswa ukifanya ni kupata kiungo maalum. Hapo unajiunga na programu yako ya affiliate kama ipo, na utaambiwa ufanye nini zaidi. Mfano utaingia labda Helabet. Mimi nichukulie mfano halisi, nimejiunga labda na Helabet kwenye kubeti. Baada hapo nikaona kuna sehemu imeandikwa X, yani unaweza ukatengeneza pesa zaidi kwenye invite friends. Nikabofya hapa nikaona tayari kumbe kuna link ambayo unafanyaje. Mfano anakwambia you are invite your friends, your friends register and deposit fund and place bets, you receive your rewards. Unaona? Kwa kikubwa hapa mimi kazi yangu ni kuweza kuhamasisha watu waweze kujiunga Helabet, alafu waendelee kubeti kupitia Helabet, na kadri ambavyo wanaendelea kubeti mimi na mimi nitakuwa naendelea kupokea commission kutokana na kile ambacho wana invest kwenye Helabet. Hivi ndivyo ambavyo affiliate link inavyofanya kazi ya affiliate marketing. Baada ya hapo, ambacho kinapaswa kifanya ni kwamba anza kujenga soko lako. Hapa ndio unapokutana na watu wengi wenye shauku kama yako. Utatumia labda YouTube channel ya Digifursa, ukurasa wako wa Facebook au Instagram kuwafikia wateja wako. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba unatangaza au unaamua kutengeneza maudhui ya kuvutia, labda kama video ambazo zinaendana na kile ambacho unauza. Mfano wewe, sisi tunauza hii app hii hapa tunauza hii app ya kubeti hii hapa, hii app ambayo tunaiuza ya kubeti. Hii app ya kubeti unapata mikeka ya VIP bure kila siku, madam tu umenunua hii app. Ukishanunua hii app, ina maana kwamba kazi yako ni moja, ni kuendelea kufanya nini? Kupata odds kila siku. Tunafanyaje kutengeneza sasa maudhui? Ndio maana unaweza kukuta mfano tuna page yetu hapa, hii hapa. Twende tuangalie page hapa. Utaona hii page inahusu masuala ya michezo, kwamba habari moto moto za soka dunia na kadhalika. Utaona kwamba hello wawekezaji, jana tumeshinda, tukanywe supu, tusubiri mechi za leo. Ina maana ni masaa 4 yaliyopita. Na mechi hapo unaona kwamba katika mechi zilizochezwa utaona kwamba tayari kuna mechi hii mechi za tarehe 29 mwezi wa 8 2025. Utaona kwamba mechi zetu zote zilishinda. Mkeka wa kwanza na mkeka wa pili mechi zote zilishinda. Lakini hapo hapo utakuta labda tumekwambia labda leo mkeka mapema, omba inbox. Umeona tayari kuna watu wangapi? 8 tayari wamesha like hapo. Lakini inawezekana kuna comment zingine, kuna mtu mwingine ka share. Sio hayo tu, tumekuja tunaweka pia matokeo mengine ya michezo. Kuje tuone. Okay. Utaona kwamba hii hapa tulicheza kwenye Helabet. Unaona hii hapa Kwenye Helabet kwamba mliweka mkeka, hiyo ilikuwa tarehe 28. Tuliweka mkeka Helabet hapo na ushahidi. Huyu akaomba mkeka wa jioni, unaona? Kwa hiyo sasa baada ya hapa ambacho tunakifanya ni kwamba huyu mtu unaona kuna mkeka mwingine hapa tulikosa mkeka wa tarehe 28, mkeka wa Sportbet tulikosa mechi moja katika michezo minne, unaona? Kuna huyu hapa naye ana comment anasema da mi Benfica over ilizingua, unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba tayari huyu ni familia mwenzetu. Mkeka huu hapa ilitiki, unaona? Sasa link ambayo nilikuwa nakwambia hii hapa, umeona kwamba kwenye labda free code mtu aweze kujiunga hii hapa. Lakini tunaona tumeweka pia hapa hizi huu mti na wenyewe ulitiki vizuri. Kwa nini kinafanyika ni kwamba ni kuja kuwaambia watu kwamba sasa ili kupata hizi odds zetu bure za VIP. Sasa hizi hapa ni free na watu wanashinda mikeka. Vipi ukijiunga na VIP alafu kapata hii app ambayo inakupatia tips zenye ushindi zaidi ya asilimia mia, labda asilimia 90 za ushindi, zimechambuliwa kwa kina, mechi 3 4 zimetosha. Ina maana kwamba mtu akija, tuna share link, mtu akija anunue hii app, ina maana sisi tumetengeneza pesa, ingawa huku tulikuwa tunatengeneza content za bure kabisa za kumpatia mtu mikeka bure kabisa. Hii mikeka inatolewa bure, watu wanakuja kuomba inbox. Ngoja nikupatie hapa ili ndio ujue kwamba tunachokizungumza ni kweli au la. Unaona kwamba kuna huyu hapa mteja wetu mwingine, unaona tulishia mikeka kama hapa, tulishia mkeka huo, alafu tukaja tukashare mkeka huo ambao ulikuwa unaendelea, tukaja tukashare mikeka hii tukaja tukashare mkeka hii kama leo tulikuwa namuuliza, bila shaka jana usiku huu mkeka ulikula, akasema huo usikuweka kaka, naambia poa. Nikampatia ushahidi huu hapa, yote miwili ya bure ilitiki, yote miwili ya bure, sio ya VIP. Na maana leo kaomba mkeka, tukamwambia okay bwana sawa, lakini sawa, nikampatia kodi hapa ya Sportbet, tutaangalia matokeo itakuwaje. Lakini huku nakushauri, hatuna uhakika wa 100% kuhusu mkeka, hivyo kushinda ni bahati. Mkeka subiri utawekwa kwenye peji yetu. Lakini nafikiri mwanzoni kabisa tulishare app hapa, umeona sasa hii hapa, kumbuke buy hapa. Akauliza nione kazi zenu zilizopita, alafu mimi natumia BetPawa, nikamwambia sawa, huko inawekwa utabiri wa mechi bila kutaja mtandao wa kubeti. Akaomba kazi, nikamuonesha hizo ya mikeka, unaona, nikamwambia okay, nikampatia na maelekezo kadha kadha. Hivi ndivyo, ina maana huyu anaweza kaamua akaona badala kusubiri mikeka ya kila siku, kusubiri ya bure bure, ngoja anunue. Anabofya tu link hapa, anakuja kununua hii hapa, anaistore kwenye simu yake, anaendelea kula burudani. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kutangaza na kutengeneza maudhui. Lakini pata wateja wapya ambako watu watabofya, wanaenda kwenye tovuti ya kozi ama atanunua hiyo bidhaa kama ambavyo tumeona, mambo yanakuwa safi. Lakini baada ya hapo unalipwa pesa kutokana na commission ikiwa utaamua kupromoti hii bidhaa ya app yetu ya kubeti. Ina maana kwamba moja kwa moja utapokea commission kupitia hii app ya kubeti. Hivi ndivyo ambavyo unatengeneza pesa kwenye affiliate marketing. Sasa tuone aina mbalimbali za affiliate marketing. Unapozungumzia affiliate marketing tunamaanisha nini? Kuna aina nyingi za affiliate marketing. Sio kila kitu ni sawa. Kuna njia tofauti za kufanya biashara hii, ni muhimu kuzijua ili ujue ipi na kufaa. Mfano, kuna aina ambayo tunasema pay per sale. Huu ni mtindo mpya maarufu zaidi na wenye faida zaidi. Unalipa tu mteja akibofya kiungo chako na kununua bidhaa ama huduma. Ndio maana tukakuwekea mfano labda wa kozi, kuuza ebooks, kufanya nini na mambo kama hayo. Lakini tuna mfumo mwingine tunaita pay per leads. Ina maana kwamba hapa unalipwa mteja akifanya hatua fulani hata kama hajanunua. Mfano wa huduma hizo labda kujaza fomu, kujiunga na email list au kupakua kitu bure. Mfano ukiingia kwenye hapa hii kwenye hii bio link ya kwangu, utaona hapa juu nimeandika subscribe. Ina maana kwamba naweza nikaamua nikaambia bwana, mtu atakayeniletea nampatia link, mtu atakayeniletea watu 100 watakao subscribe kwenye hii hapa kwenye hii email hapa. Ina maana ukibofya hapa subscribe, umeona ukibofya hapa ina maana receive the latest update from Digifursa straight to your email inbox. Ina maana kwamba mfano tukaweka let's say Hapa ina maana kwamba wewe nakupatia link alafu nakuja mtu ana subscribe hapa kwenye email yangu, au moja kwa moja. Kwa mfano rahisi, twende kwenye blog hapa. Umeona hapa kwenye hii blog, hii blog ya IDAWA Media, utakuja hapa kwenye follow by email, get notified about next update direct to your email. Ina maana hapo utaandika let's say email yako fursa@gmail.com, alafu na subscribe. Ina maana kwamba kila nitakacho posti utakuwa unapokea notification kwenye email yako, na hii itakusaidia ama itanisaidia mimi kuwa na uhakika na kwamba mtu namba moja ambaye anasoma au atapokea habari zangu leo ni watu 20, kutokana na kwamba tayari na email ngapi? 20. Sasa hiyo ndio tunaita nini? Pay per leads. Lakini jambo lingine nasema pay per click. Hii ni aina isiyo ya kawaida tena, lakini upo unalipwa kwa mtu anapobofya link kwenye kiungo chako bila kujali mteja amefanya nini baada ya hapo. Mfano, ingia kwenye hii IDAWA Media, utaona hii hapa, umeona hili tangazo ukibofya hapa kwenye continue au ukibofya hapa close, na maana kuna namna fulani ambao kampuni ambayo nimejiunga nao wata detect kwamba tayari tangazo limefikia watu kadhaa. To refresh. Ukirefresh ile tangazo litakuja tena. Likija unaweza ukaclick, ama labda tuseme unaona tangazo ile hapa, labda la Betway ile hapa, ukiclick utaona linakupeleka wapi. Ukiclick hapo basi imeisha hiyo. Uhitaji ufanye kununua, ina maana kwamba tayari kule itasoma kwamba bwana mtu fulani ameclick hilo tangazo, na baada ya hapo ina maana kwamba hizo details zote zitakuja huku kwenye site, kwenye statistic. Mfano tuangalie hapa kwenye Monetag kwamba leo tangazo tarehe 30 labda aliye click impression iko moja, labda imefikia mtu labda moja kwenye hilo tangazo na kadhalika. Hivi ndivyo ambavyo tunazungumzia kwenye pay per click. Lakini aina nyingine ya affiliate marketing ni masuala ya blog au tovuti. Hapa unaandika makala kuhusu kozi ya fulani, mfano kutoka kwenye Digifursa, na kuweka viungo ndani ya maandishi. Unaweza ukaingia kwenye hii nani yetu, utaona labda tuangalie hapa best sport kwenye IDAWA Media, utaona kwamba tayari hapa tumeweka viungo vya links hivi hapa, ina maana bofya hapa, bofya hapa, bofya hapa, bofya hapa. Sasa kutokana na hii ina maana kwamba wewe utalipwa kutokana na kile kitu ambacho umeshare kutokana na hizi kozi. Mtu akibofya hapa kanunua ama kauza hiyo bidhaa yetu ama huduma zetu ama kozi yetu, basi alipwa hivyo. Lakini pia unaweza ukaamua ukatengeneza video kwenye YouTube channel ya mitandao kuhusu labda faida za kujifunza ujuzi mtandaoni, na unaweka viungo kwenye maelezo yako kama ambavyo tumesema. Unaweza ukaangalia kwenye hii ambayo ya kusubscribe na nini, ila sisi tutakulipa kutokana na commission ambayo utakuwa umefanya. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi Digifursa hatujaweka hivyo hizo affiliate hizo, natolea mifano kwamba inaweza ikawa kwa njia hiyo kuweza kufanya nini, kulipwa. Baada ya hapo, angalia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukatumia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, na unaweza kuposti picha au video fupi inayomshawishi mtu anunue ama kuweka kiungo kwenye bio au kwenye story kama ambavyo tumeona kwenye mfano ya Facebook huko ambako tumeshare na kadhalika, ama kwenye blog kama ambavyo unaona hapa tumefanya nini, tumeshare. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza pesa moja kwa moja kupitia affiliate marketing. Lakini njia ya tatu, yani jinsi mfumo wa affiliate marketing unaofanya kazi kiufundi zaidi. Hivi mfano labda Digifursa inajuaje kwamba wewe ndio uliyemleta mteja? Jibu ni rahisi. Kupitia kiungo chako maalum ambacho wao walikupa. Kuna kitu kinachoitwa cookies. Hebu twende tukaangalie cookies, labda tuangalie hapa, labda twende search BBC. Natolea mfano huo ili iwe rahisi. Ukienda BBC utaona mwisho kabisa hapa, kama ni mara yako ya kwanza utapokea notification nao kuhusu kwamba ukipokea accept cookies na kadhalika. Sasa mimi kwa sababu tayari nisha accept zingine, ina maana kwamba atakuja nisome cookies. Cookies tunazozungumzia ni hii hapa. Ina maana kwamba wao Wataeleza jinsi gani ambavyo wanatumia taarifa zako. Unaona? Kwa ndo hivi hapa, labda hizo kuhusiana na cookies watatumiaje na kadhalika, kama na share na watu na kadhalika. Sasa kwenye affiliate marketing ina maana kwamba cookies zao unaweza kukuta let's say ukaya umejiunga labda Clickbank ama labda Digistore 24, ina maana kwamba kinachokuja ni kwamba anaweza kakaa na hiyo taarifa ya kwamba fulani aliclick link yako kwa siku 30, hata kama ata click link ya mtu mwingine, lakini mtu yule wa kwanza ndiye ambaye atalipwa ile commission. Ndivyo ambavyo cookies inafanya kazi. Sasa hiyo ndo namna ya kulipa. Ndio maana ukuta inaendelea kutunza taarifa zako ndani ya siku 30, inaweza kawa 60, inaweza kawa hata 90. Tuchukulie mfano labda wa kiufundi wa mchakato wa kulipa. Kugundua labda uuzaji, mteja wako anafanya ununuzi kwenye labda Digifursa. Alafu kutambua kiungo, mfano labda mfumo wa Digifursa unakagua kiungo kilichotumika, unakuta kina utambulisho labda wa kwako. Mfano unaweza kukuta labda mimi labda nilishare hii link hii hapa, umeona hii link hii hapa, nikashare hii hapa ya helabet.co.tz na link yangu hapa. Alafu kuna mtu akawa kupitia simu yake kama kupitia mitandao ya kijamii akaona hii habari, akaenda mpaka kuibofya hii linki, lakini hakujiunga. Baada ya siku 5 akakumbuka labda huyu Fedo Sport ameshare mkeka wa Helabet ambao ni rahisi, yani una ushindi wa 100%. Akaona ngoja nifanye nini, nijisajili ni beti. Akishajisajili maana kwamba hizo taarifa zitachukuliwa zile za kwanza ambazo kwa mara ya kwanza aliclick, sio ile ya pili ambayo aliamua kusearch yeye mwenyewe. Kuna watu tunaamua, unaona umebofya link alafu na ngoja sasa ili nisionekane nimejisajili kwake, ngoja nafungua akaunti nyingine na nafungua ukurasa mwingine najisajili. Sasa kumbe cookies zile zinabaki kwenye taarifa ile ile kwamba huyu mtu alijisajili kupitia link yako, hata kama ni affiliate, kwa ile commission atapokea yeye. Lakini baada ya hapo ina maana kwamba wewe inaendelea kutunza zile kumbukumbu, na baada ya hapo kinachosubiriwa ni wewe kuendelea kupokea nini, malipo ama pesa. Sasa nikwambie kwamba kwa ufupi umeweza kujifunza msingi imara wa affiliate marketing. Nikwambie tu endelea kutazama video zetu na endelea kufuatilia mitandao yetu ya Digifursa. Tutaenda hatua moja baada ya hatua nyingine. Kinachofuata tuweze kuangalia kuchagua bidhaa na soko, ama unaweza kusema kuchagua niche ya kuweza kufanyia kazi ili kuweza kutengeneza pesa mtandaoni kupitia affiliate marketing. Kama ipenda mada hii, kama ipenda video hii, tafadhali onesha upendo wako kubofya kwenye links, kwenye comment, kushare kwa watu wengine ili nao waweze kupata ujuzi zaidi. Kumbuka video hii kwa sasa inatolewa bure. Siku zijazo unaweza kukuta ikawa ni pesa. Kwa hiyo mshirikishe na mwenzako apate pesa, apate ujuzi, apate skills za kutengeneza pesa mtandaoni. Usisahau kusubscribe, kufollow kwenye kurasa zetu za mitandao ya Digifursa.